Jiuliza kitaisha lini? Kifungo, kifungo, hiki kifungo kitaisha lini?
Sasa mbona ananivuruga jamani sasa yani. Sasa kwenye simu hawapatikani, hapa nyumbani hawapo. Odi. Mama.
Ringo, vipi kuhusiana na ile swala la kuja kulala kwangu?
Nisikilize bwana, Judy nisikilize bwana. Ah, mimi usinibabaishe bwana, usinibabaishe bwana.
Excusez, que vous vous dites avec moi comme ça?
Mbona mimi kuna vitu mimi vishanivuruga.
Hey! Unapata wapi ujasiri wa kunifokea?
Ah, sio kama naongea kwa ukali. Mbona mimi kuna vitu mimi vishanivuruga. Judy bwana nisikilize, mimi mpaka dakika hii mimi mke wangu ananihangaisha na wewe unanihangaisha. Maana yake nini sasa lakini?
Je ne comprends pas. Tu changes avec moi.
Ah, wewe niloge poa, niloge. Mimi nateseka bwana, kwa nini unanyanyasana bwana hivyo bwana? Wewe kama unataka kuniloga niloge tu. Mimi nahangaika mpaka dakika hii, mimi nahangaika mke wangu kapoteza hivi.
Wewe ndio unaongea na mimi hivyo?
Mwite huyo jini, mwite. Mama, mama, najuta kwa nini sana. Ndio. Bwana mimi usinipelekeshe, usinipelekeshe. Mwenye mjinga hili.
Yaani unapata ujasiri gani Ringo kunikatia mimi simu?
Kuna mtu kaibiwa. Ringo nyamaza, nakubembeleza mama.
Il m'énerve beaucoup. Umenikera sana Ringo. Je te déteste. Nakuchukia sana. Nitakuonyesha.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi, kuna foleni sana?
Hapana, mimi sio mteja.
Kumbe we nani?
Mi ni mtoto mwenye nyumba hapa.
Mama hayupo?
E, ndio.
Kaelekea wapi?
Ametoka kidogo, ameenda kijijini, kuna matatizo kidogo yalitokea. Nini? Kuna tatizo gani?
Hapana.
Halo,
Nini shida?
nimekupigia simu na maana yangu.
Nini?
Kuna kitu nataka nikuambie, kitakuja kukusaidia kwenye maisha yako.
Sikia, sikia bwana, tusitishane. Mimi nimechoka, tusitishane.
Binadamu bwana ananijibu shiti, ananijibu anavyotaka yeye, hajui mtu anaye dili naye ni nani.
Nini?
Judi nakuita we sio mganga, we Judi. Umenielewa sijui eh? Mimi nikupe taarifa tu, uchawi hauendi kwa mentali.
Ringo ngana zankala.
Ya. Sikia, usinione mimi nakaaga mnyonge, unaniona mimi mpole. Sasa mimi nataka nikuchane. Sikia sasa nikwambie, mimi mwenyewe muuni kitambo, mimi downtown kitambo, utaniambia nini? Ya. Ile Mwananyamala keko na kaba ile chemba kidevu pa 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 unakaa. Ya, wamekubali kiaina, wamekubali kiaina. Dar es Salaam stand up, put your hands up. Mimi Chidi Benz kitambo. We vipi wewe? Si tumepola so watu. Mimi nimempola mbu, nimemsachi, nimemwibia malaria. Acha ulofa wewe. Kuoneana siku ya uchawi kaloge Nigeria huko. Mwanga tu.
Zara! Pamba! Pamba! Mzimu ya pamba! Zaidi baba! Zaidi baba! Zaidi baba! Zaidi baba! Zaidi baba! Ringo, umenituma nikufanyia kitu kibaya kwenye maisha yako. Mimi hawanijibu unavyotaka wewe. Zaidi, zaidi.
Nipo kwenye kiza, sijajua mwanga nitauona lini, na sawa nimefungwa, sijajua nitafunguliwa lini. Oh. Nipo kwenye kifungo, siwezi jikwamua, yeah. Mpaka kwa waganga nimepita, lakini hakuna nilichopata. Jamaa mwenzenu yamenifika, so size yangu yanonikuta, mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu. Mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kujaa. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza?
Jamani, ya maisha haya yana changamoto sana. Yaani nilijua nikiolewa kwenye ndoa nitaenjoy, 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 lakini matatizo yamekuwa matatizo. Sasa maisha gani? Hawa wanaume hawa. Leo hii mimi nimekuwa mke wa pili, sina hata amani. Sasa haya, na raha gani mimi ya kuwa mke wa pili? Nakutwa mume wangu hakai ndani, yuko na mke wake huko, mimi hata aniwazi. Simu yangu hapokei. Maisha gani haya? E Mungu, nipe uvumilivu kwenye hii ndoa, la sivyo nitashindwa kuvumilia kabisa. Mimi tu zamu yangu tu ndo ya matatizo kila siku. Lakini mwenzangu Mungu wangu nisaidie mimi, nipe uvumilivu.
Yaani nimeona waganga. Yaani kiukweli nimeona waganga, lakini mganga huyu king'ang'anizi jamani. Basi nipe pumzi hata nipumue kidogo yani jamani. Ah! Sasa kama mtu mteja hataki si umwache. Mimi nishasema I say. Sikiliza wewe mpumbavu.
Ringo, mimi ni mama yake Suu.
Ah.
Kumbe mama mkwe. Samahani mama, samahani mamangu. Sasa mama, kumbe umetumia namba ngeni tena.
Nilipoteza simu hapa, nimefanya kuazima simu ya mtu.
Samahani mama, kuna mtu tu alinivuruga kidogo na mimi tusameane bure mama. Ndiyo. Sawa mamangu, lakini mimi kuna kitu mama umenikosea. Kwa sababu wanasema siku zote mkubwa amheshimu mdogo. Na hata nawasikiaga watu wa dini wanachozungumza. Kama mtu mkioana mke na mume, mtaenda kuishi mbali na wazazi wenu. Sasa mimi huyo tayari mmenikabidhi, mimi ni haki yangu mama. Lakini sasa kitu cha ajabu, wewe umemchukua mke wangu bila kuniambia mimi chochote.
Sikia mwanangu Ringo.
Umenikosea sana mama kiukweli.
Kumbe mwanangu Sue alikuwa na matatizo makubwa hivyo, alafu ulikuwa hujaniambia.
Kumbe amekwambia mama. Sawa mamangu, tusameane bure, na mimi kiukweli kabisa sikufanya makusudi mamangu. Nilitaka nikushirikishe. Nilitaka nikushirikishe, sema tu kwa sababu unajuaga unasumbuliwa na pressure, nikaona tukikupa hizi taarifa zinaweza zikakushtua mamangu. Ndio.
Sasa mimi nilivyomchukua amefika hapa nyumbani ametoweka ghafla kwenye mazingira ya kutatanisha.
Amepotea? Sasa amepoteaje tena mama lakini?
Yaani mpaka hivi ninavyoongea na wewe hapa, mimi sielewi cha kufanya, nimechanganyikiwa. Na ndio maana hata umekuja nyumbani hujanikuta.
Sawa sawa mama, sawa. Naomba unisikilize. Basi cha kufanya mimi naomba wewe hangaika huko na mimi hapa nihangaike.
Ila kwa sasa hivi nimesharudi, njoo.
Uko nyumbani? Basi kama uko nyumbani, kwa sababu mimi nimekuja hapo nikakukosa, naomba basi mimi nije. Naomba nije hapo sasa hivi, nisubiri. Haya. Haya. Haya mama. Unaweza kukuta ng'ombe kakuta mganga, amnipati ng'ombe wakubwa nyinyi. Huyo Judi unamkimbia nani? Judi mkubwa huyo.
Ringo, ngana zana bakoko ya vrai, bakoko ya kitoko, sisteme ya tombola bende. Kata akili ukitaka ugomvi na mimi. Nikikukania mimi utaona Dar es Salaam chungu Ringo.
Du. Bwana. Kwa hiyo sasa mlikuwa mnajiona wawili wawili, watatu watatu.
Sio wawili wawili tu, mambo yalikuwa ni moto. Watatu watatu, mimi pale, mganga pale, Sue pale. Ilikuwa ni hatari, tulihisi kuchanganyikiwa. Pale ndo nilitambua kwamba siko na mganga, niko na tapeli. Maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kukimbia moto, mimi kule.
Oh.
Yaani kilichoendelea pale, maana yake ni kwamba tungekuwa watu wa ovyo ovyo, hata kuzima tungezima pale.
Kwanza nikupe pole sana. Yaani pole. Unajua hilo tatizo sio dogo hilo. Hilo jambo yani Ila nikuahidi kitu kimoja. Kitu ambacho mimi tuseme unaniuzi wewe ndugu yangu. Maanake wewe sasa hivi sio rafiki tena, wewe ni ndugu. Ila unaniuzi swala hilo moja tu. Wewe ufiki kwa kufinya mpaka uwe na matatizo. Aiza unadaiwa vikoba, aiza ndo tatizo kama hili. Lakini tuachane nayo kwa hili, na kuahidi nitakusaidia. Nitakupeleka sehemu, nina uhakika na kupeleka sehemu ambayo inakwenda kutibu tatizo lako hili.
Naomba unisaidie kiukweli, hapa nilipo sijielewi.
Basi sio kesi, ipo hivi. Kwa kuwa mimi sasa hivi mke wangu hayupo, katoka. Hivi hapo unaona jikoni huko ndo nilikuwa nafanya mazingira ili mradi kipatikane nile mchana.
Kwa hiyo najipikia mwenyewe.
Kwa hiyo subiri nimalize swala kwanza kupika hapo tule, alafu nikupeleke sehemu huko nakokupeleka. Sasa ndo nakupeleka kwa mtu funga kazi. Ukisikia fundi, huyo ndio fundi sasa.
Mume wangu, nini shida? Kumekucha. Yale yale ndo kwa ninazungumza mimi. Kila ikifika zamu yangu, ukifika una huzuni, una majonzi, umejiinamia, simu upokei. Shida nini? Matatizo hayaishi humu ndani. Na kupigia simu upokei. Aya, umekuja, umefika ndani, huna amani kabisa. Nini kimetokea? Nahitaji kujua. Yale yale ndio kwa naongea. Ukienda kule una amani, ukija kwangu amani huna. Shida nini?
Ni kuhusu mdogo wangu Ringo.
Kafanyeje?
Ringo mke wake anaumwa na hataki kabisa swala la kumpeleka hospitali. Yeye anaamini kwenda kwa waganga, ushirikina. Na ushirikina umempelekea paka kutuamini sisi ni wachawi. Kweli?
Sasa mambo ya Ringo na mambo yetu humu ndani yanahusiana vipi? He. Kwa hiyo hilo swala ndo linafanya wewe kila ukija hapa unakosa amani. Sawa, tutaongea.
Mama. Hey.
Saidi baba, Saidi baba.
Hey, yahoo! Ah, naomba nizimie.
So saizi yangu yanonikuta mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu. Mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kuja. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Najiuliza kitaisha lini?